Kwa hiyo leo ni miaka 1433 tangu Muhammad alipotoka Maka kwenda wapi? Lakini unaposema 2012 mbele kuna 2000. AD, A na D. AD zina maana mbili. Kwa Kilatini ni Anno Domino, kwa Kiingereza ni after death. Kwa hiyo leo ni miaka 2012 after death, baada ya kufa. Kwa hiyo leo ikilala, tukiamka asubuhi itakuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza miaka 2012 tangu kafa nani? Ni kweli Isa kafa? Kafa. Kwa hiyo ikiwa utakubali kuusherekea mwaka leo usiku, maana yake umekiri kwamba Isa leo anafanyaje? Amekufa miaka 2012 tangu kafa. Na ukikubali kwamba Isa kafa, we ushatoka katika Uislamu kwa sababu umepinga aya katika Surat Nisa. Kupinga aya moja katika Uislamu ni ukafiri. Hata ukiwa na sigda kubwa kaa kitumbua, lazima uende motoni. Kwa hiyo nakuhusieni Waislamu, sio tu sikukuu hii, sio tu maneno ya mwaka mpya wa uongo huu, lazima mkubali kuacha hilo. Wenzetu wasiokuwa Waislamu mambo yao yote ni magumashi. Hata ile tarehe 25 mwezi wa 12, mimi nilikuwa Zanzibar kule, tarehe 25 mwezi wa 12 wanasemaga sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Nilipokuwa katika mji wa Igunga mwaka 2005 nilitoa mada hii katika jukwaa kama hili, na nikawaambia watu sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Wallahi ladhim, ndugu zangu Waislamu, gazeti la Msema Kweli la Jumapili hii iliyopita ni gazeti linalomilikiwa na Wakristo, gazeti la Kikristo limeandika front page maneno haya: ukweli wafichuka, yagunduliwa rasmi tarehe 25 mwezi wa 12, sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Yaani yule jamaa katoa mada utafikiri Dr. Sule, Mkristo tena padri. Takbir. Sasa Waislamu wenzetu hawa magumashi ndo yao. Tusijitie kufundi tukaingia katika mambo Mungu anatuharamisha. Humu ndo mahala pa kuambizana. Wenzetu wanakwambia tarehe 25 kazaliwa Yesu, lakini hata kisayansi haikubaliki, lakini hata ukiiangalia kihistoria haikubaliki. Kwa sababu kama kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, Biblia yenyewe inasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa mbali jina lake Nazareti kwa mwanamwali bikira alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nami. Akaingia akamwambia hivyo. Mariamu akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Akamwambia malaika, usihofu Mariamu, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Luka 1:26, 25, 31. Wewe unafikiri sisi tunajua Qur'ani tu? Hapa katikati kuna sayansi na maisha, kulia kuna msaafu na Qur'ani, kushoto kuna Biblia na historia, alafu mbele nimeweka mambo mengine. Kichwa hiki kina mambo mengi. Yuko rafiki yangu mmoja anasema, lau Mungu angekuwa anabadilisha vichwa ningekata cha kwako nikaweka kwangu, cha kwangu nikakupa wewe. Kwa hiyo tarehe 25 kuzaliwa inakuwa ngumu kwa sababu mwezi wa 6 malaika Gabrieli ndo anakwenda kupasha habari ya mimba. Mwezi wa 6 mpaka wa 12, kina mama mimba ina miezi mingapi? Bila shaka mmejibu 6. Na kina baba nakulizeni, mimba ina miezi mingapi? Sasa miezi 6, mtoto anazaliwa miezi 6. Hata njiti mtoto azaliwi. Mtoto anazaliwa mpaka atimize miezi 7. Miezi 6 akizaliwa huyo mtoto mimba imeharibika, anakufa. Kwa sababu mtoto anatiwa pumzi na roho katika tumbo la mama yake akiwa na miezi 4, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema anaumbwa kila puliziwa roho katika kipindi cha miezi 4, wiki 17 na siku 5, saa 2881, siku 120, dakika 172,800, sekunde 10,368,000. Sio hesabu za kubahatisha hizo, ziko kichwani. Hapo ndo mtoto anapuliziwa roho, ndo mtoto anaanza kucheza kwenye tumbo. Alafu natuambia miezi 6 mtoto kazaliwa. Sasa sikiliza jamaa walivyo magumashi, wanasema hivi, miaka kabla ya kuzaliwa Yesu ilikuwa inarudi kinyume nyume. Unaona maneno sasa hayo? Kwa hiyo na miezi nayo kinyume nyume. Haya, Mungu amfichi mnafiki, kinyume nyume hivyo hivyo. Mwezi wa 6 mpaka wa 12 kinyume nyume, mimba ina miezi mingapi? 6 hiyo hiyo. Kinyume nyume 6, kimbele mbele 6. No discussion, no question hapo, hamna mjadala. Yaani ukipeleka kimbele mbele 6, kinyume nyume 6, yote 6 tu.
Kwa hiyo hajazaliwa mwezi wa 12. Kazaliwa nani? Tarehe 25 mwezi wa 12. Amezaliwa Tamuzi, mtoto wa zinaa. Baba yake anaitwa Nimrod, mama yake anaitwa Semiramis, asili yake ni Babeli. Alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 saa 6 usiku 1873 BC. Mtoto huyu Tamuzi jina lake ndio asili ya neno Tuesday au Tawade, siku ya Jumanne. Hiyo ni mambo ya historia. Nishakuwa sio daktari, mwana historia. Nimehama kidogo. Nimetwini, nimeondoa yule hudami wa sayansi, nimemtia hudami wa historia. Habari na ndio. Mmenielewa vizuri Waislamu? Kwa hiyo kusherekea miezi hii ni miungu. Januari mpaka Desemba ni miungu 12, 7 wanamume, 5 ni wanawake. Na ukitaka kuwajua unawaona kwenye ngumi yako ya mkono wa kulia. Kunja ngumi ya mkono wa kushoto, weka kidole chako katika kidole kile cha upande wa kushoto, kile kinachoitwa kama kwa upande huku cha shahada cha upande huku wa kushoto. Iki hapo. Huyu ni Januari. Pale kwenye bonde ni Februari. Huyu anayefuata ni Machi. Anayefuata kwenye bonde ni April. Anayefuata pale juu ni Mei. Anayefuata kwenye bonde pale ni Juni. Anayefuata pale anakuwa Julai. Agasti anarudi tena pale pale. Agasti, Septemba anakuwa bonde. Oktoba anakuwa mlima. Novemba anakuwa bonde. Desemba anakuwa mlima. Kila kilichosimama juu ni Mungu mwanamume, kila kilichosimama chini kinakuwa Mungu mwanamke. Watano wanamke, 7 wanamume, kati ya miungu 366 ya kikafiri. Muislamu ukisherehekea usiku wa leo au mfano wa usiku wa leo katika maisha yako yaliyobaki, umemkufuru Mungu na jiandikia adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuombe dua inshallah. Alhaji Daktari Sule, dua sasa. Naomba kila Muislamu inshallah aelekee kibla. Naomba ampe Mwenyezi Mungu shida zake kwa muda wa dakika 3.